Katika yote. So I'm speaking about the conscience or the spirit man. Na wakati wowote tunaongea kuhusu mtu wa ndani, let me bring to your attention ya kwamba unaona the way unaonanga mtu wa nje, mtu wa ndani ako exactly tu hivyo, only that ako na role zake ambazo ni tofauti na mtu wa nje. Na katika just definition inasema the spirit man is that part of man that has awareness of one's actions, thoughts, character or intentions. Praise the name of Jesus. Na huwa ina determine whether the actions you take, whether they are right or they are wrong. Hata kama wewe ni Mkristo, ukijifanya kichwa ngumu, uende ufanye mambo zingine ziko nje na Biblia, dhamira yako itakwambia tu hauko sawa, hata kama utang'ang'ana nayo. So that is why I'm saying it is aware of one's actions, thoughts, character and intentions, whether they are right or they are wrong. Praise Jesus. So na kuna dhamira ambayo ni safi na kuna dhamira ingine ambayo ni chafu. Praise Jesus. Na ni mtu anajiweka kwa jinsi ambayo inahakikisha dhamira yako ama ni safi ama ni chafu. So kuna yale matendo unafanya na kuna jinsi unakaa katika maisha ambayo inakuletea wewe kuwa mchafu ama msafi katika dhamira. So a conscience can be clean or defiled, and a conscience will push you or prompt you to do what is right, fair and just. The spirit is the part of man that is aware or conscious about God. So unajua kuna vitu vitatu ambao Mungu aliweka ndani ya mtu kwa pamoja. There is the soul, there is the spirit, and there is the body. I will touch a bit about the body and the soul, but today I'm talking about the spirit. Na spirit and conscience zinaenda pamoja kwa pamoja. Wakati naendelea kusomesha utaweza kuelewa zaidi na zaidi. So the body is aware of the physical things ama environment. Na ndio maana ya kwamba hapo huko kukipata joto, si utasikia? Hiyo ni mwili ina detect. So na mwili huwa ina detect through the five common senses. Utasikia kelele kubwa sana, hiyo ni mwili ina detect. Na Mungu aliweka hiyo senses so ya hizo the five senses, hiyo ni seeing, tasting and all that, ili mtu wa nje ana detect. Na huyu mtu wa nje ana house the soul and also the spirit. Praise Jesus. But now when we come to the soul, soul is the part of man that is aware of himself. Praise Jesus. Sijui kama nimeeleweka vile nimesema. Yani the soul, he's aware of himself. Wewe kama mtu, yule mtu anagundua mambo yako, your emotions, your feelings, your decisions. Ni mtu ambaye anaitwa soul. So he is aware of man himself. Praise Jesus. But when we come to the spirit, the spirit is the part that is aware of God. Ndio maana unakutanga hata mwizi anagundua ya kwamba kuna nani? Kuna Mungu. Hata mchawi anagundua kuna Mungu. Why are they recognizing? They have the spirit man or the inner man. Praise Jesus. And the difference between an animal and a man is the conscience or the spirit man. Praise Jesus. Wanyama hawana conscience or conscience. So the pronunciation, it all depends with three factors: where you come from, the nursery school teacher, and the water you drink. So kuna wale wanasema conscience na wengine conscience. Praise Jesus. Lakini nasikia wale wazungu sana na wale walisomea group of schools wanasema conscience. Praise Jesus. Sasa sijui ulisomea wapi, group of schools ama sijui, lakini katika yote Bwana atukuzwe na ya kwamba tunaelewana. Praise Jesus. So ninasema ya kwamba tofauti ya mwanadamu na mnyama ni the conscience ama dhamira. Na Hii dhamira, wakati Roho wa Mungu anataka kuongea na wewe, he prompt ama anaweka hisia fulani katika huyo mtu wa ndani. Na wakati utaendelea kusoma Biblia, I don't want you to be confused. Biblia mara mingi inaongelea kuhusu the spirit. Ukikuta spirit ambayo iko na capital S katika Biblia, unajua that is the spirit of God. Na mahali popote katika Biblia utakuta the word spirit ambayo iko na small s, unajua inaongelea mambo mawili, either the spirit of man or the evil spirits, zinawekwa na small s. Praise Jesus. So ni vizuri unapata hiyo ili usipate kuchanganyikiwa. So the spirit, it is made alive by God's spirit when one is born again. So wakati mtu hajaokoka, the spirit man inakuwa imekufa na inakuanga inactive. Na ndio maana everybody that comes into the kingdom God, you cannot come into the kingdom of God before being born again. Na tunaweza angalia maandiko pale katika kitabu cha Waefeso 2:1. Naomba niwekewe pale kwa screen kwa haraka sana, na tutaweza kubarikiwa katika wakati tunafanya yale. So naomba the media team to be a bit quick. I may read a lot of scriptures. So the spirit is made alive. The spirit man is made alive when one is born again, meaning it is dead or inactive when one is not born again. Na ndio maana ningetaka kama uko hapa siku ya leo na hujaokoka, by the time I'm done with this, make a decision to get born again, because your life in God starts when you are born again, and that is when the spirit man is activated. Naomba tusome haya, sijasema Mithali, nimesema the book of Ephesians chapter 2 and verse 1. Ama nisome hii yangu. So the book of Ephesians. Naomba mtu aweze kusaidia mwenye ako pale kwa sababu tutahitaji kukimbia kidogo. So chapter 2 inasema, tusome kwa version yako, tusome kwa pamoja. So 1 2 3 go. Sisikii jamani, siweke sauti na nguvu kidogo. 1 2 3 go. So hebu nikusomee hii sababu sisikii, lakini natumai ya kwamba uko pale. Inasema, and you he made alive who are dead in your trespasses and your sins. Praise Jesus. So Jesus is saying, sisi wakati hatukuwa tumeokoka na tulikuwa katika dhambi, we were dead in trespasses. Praise Jesus. So that's why I said you become alive in the spirit when you go get born again. Praise Jesus. Aha, nataka tuangalie scripture ingine ambayo ni John chapter 6 and verse 63. The book of John chapter number 6. So John ile ya the gospel chapter number 6 and verse 63 inasema hivi: it is the spirit who gives life. Ah, good. We can read this version that is on screen. 1, 2, 3, go. The flesh profiteth nothing. The words that I speak to you, they are spirit and they are life. That word quickeneth, ukiangalia version ingine inasema ya kwamba it is the spirit that gives life. Praise Jesus. So the Spirit of God, when you are born again, the Spirit of God comes into you and makes your spirit alive. So without the Spirit of God, you are dead spiritually. Praise Jesus. Si uniambirie jirani hivyo, without the Spirit of God, you are dead spiritually.
So na hata katika mambo yoyote ya kimaisha unataka kufanya, that is why we are advised to engage the Spirit of God, because it's the Spirit of God that gives life to whatever you do. Na ndio maana hata hapa kanisani hatufanyi chochote kabla Roho wa Mungu hajakuja. Why? There shall be no life of whatever we are doing. When you are worshiping, the life of that worship comes because the Spirit has come. When I'm preaching like the way I'm doing, it gets life because the Spirit is in action. Hata si katika mambo ya kanisa peke yake, hata katika mambo ya kimaisha, hiyo biashara yako unahakikisha unafanya ukiwa ndani ya Roho na mwongozo wa Roho ili ipate uhai. Hata even the plots that we live, kuna mahali unakaa unasikia kunakaa kama ukiwa tu ukiutulivu na kifeeling fulani unasikia there is a huge disconnect. Unahitaji ukae maisha ya kuengage the Holy Spirit of God so that whatever you have shall have life. Praise Jesus. Na the spirit man is energized by the Spirit of God when we are filled by the Holy Spirit. Na ndio maana tunaambiwa ya kwamba sana tukatafute Roho Mtakatifu kwa nguvu zetu zote, kwa sababu yeye ndiye anatupa nguvu. A person without the Spirit of God is so weak, because the Spirit of God empowers our own spirit. Praise Jesus. Niambie jirani, seek the Holy Spirit so that you shall be a strong Christian. Mungu hataki Wakristo ambao ni wanyonge, na Mkristo ambaye hana roho ni Mkristo mnyonge sana katika kila jambo, na si katika mambo ya kutumika sana tu, hata mambo ya kimaisha. Mkristo ambaye hana roho ni mnyonge sana. Praise Jesus. I pray that you shall be strong from today in the name of Jesus. Usiinue mkono ukajitangazie, from today I shall be strong in everything that I do in the name of Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. When God speaks to your inner man, he is speaking to your spirit. Praise Jesus. So he is not speaking to your body, he is speaking to your spirit. Na inaendelea kusema ya kwamba ukiangalia pale katika Proverbs 20 and verse 27, naomba niwekewe pale kwa haraka. The book of Proverbs, chapter number 20 and verse 27. Let us read together. 1, 2, 3, go. Spirit of man is the candle of the Lord, searching all the inward parts of the belly. Praise Jesus. Mumesikia roho akikuja ndani ya mtu anatafutanga wapi? So the spirit of man anakaanga hapa in the belly. Praise Jesus. Lakini sasa ni belly ya ndani, na ndio maana Biblia ikasema, pengine ni Yesu alikuwa anasema, out of their belly shall flow the rivers of living waters. Praise Jesus. Nilikuwa tunaongea na mke wangu within the week, nilikuwa nampea story vile wakati tulikuwa tunajifunza kutembea na Roho, tulikuwa tuna pretend that we are filled with the Spirit and we are not. Kwa tumezoea ili watu wajue Roho amekuja, unakaa hivi, ili ya kwamba unafanya unasikia Roho. Na nimeona hata katika hii majira hata wengine wanahubiri ili umsikie ya kwamba the Holy Spirit is in action, unakaa hivi ili mnajua ile habari yote nawapea inaingia directly kutoka juu. Praise the name of the living God. But the word ndio inaingianga kwa mawazo, inaibadilisha. Lakini Roho anaingianga wapi? In the belly. Praise Jesus. Na ndio maana hata wakati mapepo yanataka kukuingia, yanaingianga hapo penye Roho anafaa kuingia, anasukuma, inasukuma roho, inachukua nafasi ya roho, inaingia hapo, inakaa hapo, ili inakuvutia, inavutia mambo ya dhambi. Praise Jesus. So the Spirit of God anaingianga in the inner parts of man. And then the first part of the scripture tumeambiwa the spirit of man Is the candle of God. So wakati Mungu ako mbinguni akikututazama anaangalianga our spirits. So wewe kama your spirit is dead, wewe hauonekani. Ndio maana unasikianga wakati mwingine kama Mungu amekuacha. Hajakuacha, ni roho, ni your spirit ambayo imejaa giza. Praise Jesus. Na tukiangalia katika the natural world, what is the role of a candle? It is lighting even in the dark, right? So you are in darkness when your spirit is not active. So in the spiritual world, God uses the candle of your spirit to direct your steps to his will. Umesikia hayo? Mungu anatumia hiyo candle ambayo inaitangwa your spirit ili kukuongoza katika mapenzi yake. Ninasikianga watu wakiomba ya kwamba naomba Mungu aniongoze. Akikuongoza atatumia hiyo inner man. Praise Jesus. Aiweke makusudio mengi sana na msukumo wa kwenda katika direction hii na ile ingine, na ndio maana we are bound to protect our spirit man. Praise Jesus. So he enlightens you and guides you through his spirit. Nataka tuangalie the book of Acts chapter number 27 and verse 9 to 11. So are we there? The book of Acts ama Matendo ya Mitume, mlango wa 27 mstari wa 9 mpaka wa 11. So let's read together. 1, 2, 3, go. Now, when much time was spent and when sailing was now dangerous, because the fast was now already past, Paul admonished them. Verse 10. And said unto them, Sirs, I perceive that this voyage will be hard and much damaged, not only of the lading and ship, but also our lives. Ametumia jina gani? Rudi tena 10. So amesema he perceived. Praise Jesus. So he perceived by the spirit man. Praise Jesus. So anagundua ya kwamba kuna shida ambayo inakuja kutokelezea, na tayari wako in the sea na wako katika meli, wanaendelea na anaambia watu. Let's go to verse 11. Nevertheless, the centurion believed the master and the owner of the ship more than those which were spoken by Paul. Praise Jesus. Wakati dhamiri yako ama umeweka mtu wako wa ndani vizuri, anakuanga able to perceive all that is surrounding. When good is coming, you can perceive it. When evil is coming, you can perceive it. Praise Jesus. Sasa Paul ako pamoja na wengine katika bahari, anaperceive ya kwamba kulingana na ile mawimbi yalikuwa yanapiga hiyo meli walikuwa nayo, akaperceive ya kwamba kuna kuja kufanyika kitu kibaya na wataangamia sana wao wenyewe na meli yenyewe. Lakini inasema vipi katika 11? Hawa watu hawakuamini Paul. Praise Jesus. Kwa sababu wao they were so carnal and their spirit men were not alive. Lakini walibelieve nani? The master of the ship. Na hivyo ndivyo tunakuanga, especially the women. Hii area ya the spirit man is very active. Sijui kwa nini men lazima tujifanyie kazi mingi sana, lakini Mungu atuhurumie. So wale men wana manage kuwa wame clear their conscience sana, ni wale wanajipeana kwa Mungu sana. But God intends to direct us through it. Na kama Paul hangesikiza haya, yale maangamizi yangepatikana ni makubwa sana. Wakati mwingine God prompts you, anakuonyesha ile biashara unaenda kuanzia, wale wanaenda kuanzia biashara itakuja kukuletea matatizo mbele, lakini you just ignore that voice, unajikuta katika zile shida. Ninakuombea ya kwamba kutoka siku ya leo Mungu ataactivate your spirit man na iwe very clean so that you shall be able to obtain all the promptings of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ. Kwa sababu God intended us to gain that advantage in this world, other than wale hawajajipeana kwa Mungu. We must have an added advantage. Si uniabirie jirani hivyo, you need an added advantage in the name of Jesus.
Aha. So inaendelea kusema ya kwamba you must train your spirit to be sensitive to God. Ambia jirani, train your spirit to be sensitive to God. Wakati mwingine hata wakati unaongea na watu, engage the Holy Ghost. Unapiga story na watu, but engage the Holy Ghost ili hata anakuonyesha, atakuwarn, anakuambia hayo mambo ambayo unanena hufai kusema. Praise Jesus. Wakati mwingine utajikuta katika mambo umeingiliwa sana. The Holy Ghost, when you are sensitive, he will give you the words to answer. Na ndio maana hata Yesu akasema ya kwamba majira ambayo inakuja itakuwa makali sana, ambayo ni ya nyakati ya mwisho, wakati watu watawatoa dhabihu na wadhani ni Mungu anatolea dhabihu. Umesoma hiyo maandiko? That is why what Jesus said, at they shall chase you even in the synagogues. Yani utafukuzwa kanisani, si mimi, ni Biblia. Unakuja kanisani unafukuzwa, na watu wengine wanakutoa dhabihu na wanaamini katika mioyo yao, because their conscience is dead, wanaamini katika hiyo mateso wanakupitishia ni Mungu anafanyia dhabihu. Praise Jesus. Lakini what did Jesus give us a solution? He said, you shall be handled even before the courts, but I will give you words. Don't worry. I will give you words to answer even before the court. Katika hizi nyakati kuna mambo magumu sana ambapo kama huna prompting ya the Holy Ghost uko katika shida kubwa sana, lakini unahitaji Roho akupe even how to cope with the challenges that you are passing through day in day out. Si Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Hata zile shida unapitia saa hii, zile challenge unapitia, akupe suluhisho katika jina la Yesu Kristo. Katika hayo majaribu unayopitia, akupe a way of escape in the name of Jesus Christ. Na hata wale ambao wako katika njia yao haioni clear, Mungu akumulikie through your inner man, because he has said, but the spirit man is the candle of the Lord. Praise Jesus. Si ukatangaza ya kwamba in the name of Jesus, let the light of God come upon my spirit. My spirit shall not be covered by darkness. It shall be covered by light. In the name of Jesus, every darkness above me, let it leave me. In the name of Jesus. Jesus Christ, give me the light of life. Holabosika. Jesus Christ, give me the light of life in all my endeavors. Give me the light in the name of Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. So people spend much time on their physical development and their intellectual life than they do the spiritual life. Praise Jesus. Watu wanafanya mambo mengi sana. Ukiamka hata mapema siku hizi utakuta watu wengi, wengi wanafanya exercise wakiwa na tuguo twingine fani fani, wanakimbia barabarani, wanashughulikia nini? Mwili ili ikawe physical fitness. Kama ni wadada, hata kuna madiko zingine zinajaa hivi za kupunguza the tummy. Praise Jesus. Ili for physical fitness. Ukiangalia mtoto as low as 3 years, mtoto ashapelekwa shuleni, anashughulikia nini? The intellectual capacity. Praise Jesus. Unakuta ya kwamba watu, you are 30 years, 40 years, you are still in school, you are studying. Why, what are you doing? You are growing your intellectual capacity. But when it comes to the spiritual capacities, people never invest in it. Praise Jesus. It is the high time that you intentionally decide to invest in your spirit life. Praise Jesus. Siwaambie jirani, kutoka siku ya leo, we invest in your spiritual life. Invest in your inner muscle. Praise Jesus. Nisikia wakati mwingine Archbishop akisema ya kwamba hata katika mambo ya kiroho kuna watu wanakuwa na mgurumo mkubwa sana katika rohoni. Praise Jesus. Hata wakati mapepo yanasikia, kuna mtu anakuja hapa akisimama hapa kwa madhabahu, mapepo yanasikia kama ni kiroli kinaguruma. Wanasikia hapa hatuwezi karibia, lakini watu wengine wako so powerless and wengine wako na nguvu za katikati. Praise Jesus. A lot of people Make carry a higher level of God. Praise Jesus. Mungu anabebwa katika viwango na anabebwa katika mtu wa ndani. Wakati uko katika haya maisha, there are a lot of weights that come along life, and these weights you need to lift them by your inner man. Ukienda pale katika kitabu cha Proverbs 18 and verse 14, kuna jambo ya muhimu sana ambayo inasema pale. Are you there? Naomba niwekewe hapo kwa haraka. The book of Proverbs 18 and verse 14. So let us read together. The spirit of a man will sustain his, but a wounded spirit who can bear? Praise Jesus. Sijui kama unasikia uzito wa hii neno. Inasema, yani hii inaongelea mtu wa ndani. The spirit of a man can sustain. Praise Jesus. Niulizie jirani, can your spirit sustain an infirmity? Niulizie jirani, is your spirit sustaining your challenges? Yaani inasema wakati mtu wa ndani ako na nguvu, anaweza beba shida za aina yoyote na apite nazo. Kuna yule wakati uko mnyonge, shida zinakuja zinakufagia, zinakumaliza. Praise Jesus. Kuna watu ambao wakipata kashida kadogo, yeah? So everybody must be called to attention. Kahoma tu kakikuja, the whole family must come and concentrate with the kahoma. Praise Jesus. Now, I can remember one of my uncle who is a pastor, some time back, he had a dream. I had his daughter passed away, but just few days before his daughter passed away, he had a dream. Akaota ya kwamba ako na katuktuk, na hiyo tuktuk alikuwa anataka kuvuruta nayo lori kubwa. Praise Jesus. Just a few days down the line, sidhani hata wiki mbili ziliisha, dota yake akakufa, lakini alikuwa mgonjwa tayari. So alikuwa anaambiwa nini katika ulimwengu wa roho? Ya kwamba his spirit cannot carry the weight that is along his way. I had to stand in the gap because he was so crushed. Praise Jesus. So hivyo ndivyo hii maisha inakuanga. Kuna mashida zinakuja na shida zingine huwezi ziavoid, zingine zinaletwa na Jehova. Praise Jesus. Wakati mwingine unakuta Mungu anataka kukuinua viwango, na ile nguvu anataka kukupea ni ile ambayo utaingia nayo katika your destiny, na bila hiyo nguvu destiny yako hutawezana nayo, utakufa kabla hujamaliza hiyo destiny. So anaona akupitishie shida za aina fulani, hizo shida zinakuweka a certain muscle. Praise Jesus. Sio niabirie jirani, shida zinakuweka a certain muscle. Nayo na kuna vitu ana withdraw katika maisha yako, na hapo sasa ndio unasema uliachwa. Praise Jesus. Ninakuombea Mungu uweze kuperceive na unijue ni shida gani imeletwa na Jehova, ni gani imeletwa na mapepo, na ni gani umekaa vibaya ambayo ukaiattract. Praise Jesus. Kwa sababu ile ya Jehova unahitaji maso, hata ya mapepo unahitaji tu maso ya ndani, uikemee iondoke. Praise Jesus. Si naomba ukapokee nguvu. Nikiendelea tu hivyo, nguvu inakuja juu yako, ili by the time I'm done with you, mtu wa ndani apate mgurumo ambao ni mpya, that you may be amplified. If the four lepers were not amplified, I don't think they could have received the miracle they received. It is the Lord that amplified them. Praise Jesus. Wakati you are amplified in the inner man, you don't fear your challenges. Na ndio maana walisema aje, tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule tunaweza uliwa ama watuhurumia wa to spare. So when your inner man is strong, you never fear to risk. Praise Jesus. And some things that are ahead of you, even blessings and higher levels, they require you to risk.
Bwana asifiwe. Lakini wewe unapenda tu comfort zone. Sipendi kuingiliwa, sipendi kuonewa. Unaona hii area venye biashara haziendi vizuri, ni hasara tu. Unaona vile tu Kasongo anaitisha tu task. Sasa unakosa kuweka biashara ilikuwa ifukuweke milionea, sababu Kasongo anaitisha task. Task, praise in the name of God. Sasa na wewe hiyo level hutawahi ingia. Be a risk taker. Niambilie jirani, shake their hand, mwambie be a risk taker. Be a risk taker. You see, Laban, if his inner man was not right and strong, he could not have received the promptings of the Holy Ghost. Praise Jesus. Laban alikuwa anafinyiliwa sana, not Laban but Jacob. Alikuwa anafinyiliwa sana na Laban ambaye he was his sort of uncle. Praise Jesus. Alikuwa ananyang'anywa mali yake yote na mshahara. Anaambia wanasikizana, buzi zangu ni hivi. Zile wamesikizana zikizaana sana anachukua zake. Lakini the Holy Spirit always came unto him and spoke to him even in the dreams and in the inner man, akamfunza kupata faida. So faida zingine unahitaji uongozwe na Roho, na Roho tumesema anaongelesha nani? Mtu wa ndani. Praise Jesus. Na hata katika Isaiah 48 and verse 17 inasema aje? It is the spirit that, it is God that leads you how to make profit. Wewe hujui kufanya faida na hujui mahali faida iko. Bwana asifiwe. Si uniambilie jirani, wewe hujui mahali faida iko. Mungu aliyekuumba na aliyeumba dunia ndiye anajua mahali faida iko. So lazima uagree na yeye, upelekane na yeye vizuri, akuonyesha mahali faida ya maisha yako iko. Tunaangalia mtu anaitwa Hagai pale amefukuzwa na Ibrahim. Praise Jesus. Na sijui kunaendanga aje wakati mwingine Mungu na first wife ni kama wanasikizana sana. Mshaiona hivyo? Imagine Sarah anaambia Ibrahim, chukua huyo mke akuwa second wife. Mwishowe anaona anaingiliwa, anasema ingata kihii giki na nyina. Huyo ni Sara. Praise Jesus. Anasema wafukuze. Abraham anasikia vibaya sana. Unajua, anaona I need to be fair with these people. Jioni Mungu anakuja, wana agree na first wife wamfukuze. Anamwambia ya kwamba oh, huo Sara uga iko uguo. Hivyo Sara amesema fanya tu hivyo. Praise Jesus. Sijui kunaendanga aje God and first wives. Sijui kunaendanga aje, lakini Mungu atukuzwe katika yote. So Hagai amefukuzwa na Mungu ameitikisha. Ameenda analilia Mungu kwa sababu anaona mtoto atakufa. Akiwa katika kumlilia pale, the spirit man was not that active even if she was praying. Anaomba lakini mtu wa ndani hayuko prompted. Wakati Mungu alisikia kilio ya mtoto, God prompted with a voice in the inner man, akamwambia ya kwamba ona kisima. Alikuwa ameweka hata mtoto mbali asione akikufa. Praise Jesus. Lakini wakati Mungu alimfungua macho katika mtu wa ndani akaona kisima. Na Biblia inaniambia ya kwamba hiyo kisima haikuwa ichibuliwa hiyo wakati, ilikuwa mahali tu pale. Praise Jesus. Si uniambie jirani, haikuchimbuliwa huo wakati. Ilikuwa tu hapo, lakini hakuwa naona. Praise Jesus. So kuna vitu zingine na mambo inakusumbua, suluhisho iko karibu sana na wewe, lakini mtu wako wa ndani haoni na hasikii na hana nguvu. Kwingine unaona, lakini hana nguvu za kutosha za kuinua the weight that is above. So wakati mwingine unahitaji tu nguvu, you lift the weight and you pursue through that door. Praise Jesus. Ninakuombea ya kwamba zile opportunities zote zimekuzunguka katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufungue macho uzione, kwa sababu kuna zingine umemiss for very many years, lakini ziko karibu. Hata wakati Mungu anakufungua macho unashindwa, kwa nini sikufunguliwa kitambo?
Lakini it's the high time. Ukiangalia katika Jeremiah 17 inasema ya kwamba mtu ambaye anategemea his muscle, Mungu anahakikisha ya kwamba he cannot see when the blessing is coming. That is the Bible. Jeremiah 17. Tunaweza wekewa tu hapo kwa screen. Ati when you rely on your muscle and when you rely on your strength, God makes sure you don't see the blessing when it comes. Praise Jesus. Do you see the importance of not relying on yourself but God? He will open your inner eyes. So let me continue. Inasema ya kwamba your spirit can develop in strength just as your body can be built and trained. You train your spirit by meditating on the word of God. Sio niabirie jirani hivyo. You train your spirit by meditating on the word of God. Na ukiangalia pale Joshua aliambiwa na Mungu katika Joshua 1:8. Unajua Joshua alikuwa karibu aingie katika depression. Alikuwa amezoea anatumika chini ya Musa. Na hiyo wakati wote walikaa na Musa, yeye hakuwaisikia Mungu. Lakini sasa Musa amekufa, ameachiliwa Israeli yote. Sasa anashindwa mtu anaanzanga wapi? So he is still mourning, lakini Mungu anamwambia aje, my servant Moses is dead, but you shall lead these people to Canaan. Praise Jesus. Na Mungu anaanza kudeal na yeye kwa sababu anaona the status of his inner man cannot take these people to Canaan. Praise Jesus. Na ndio anamwambia aje, let's read what God told him. 1, 2, 3, go. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but you shall meditate therein day and when and when you meditate. Praise Jesus. You know, meditation, do you meditate before reading? Meditating is like chewing cubs. Unaona vile ng'ombe inaitagwa aje hiyo jina? Gushokia makabi. Praise Jesus. So it means you have fed, but you are feeding again what is inside you. Praise Jesus. So kama sasa una neno usha feed, utameditate nini? Si uniulizie jirani. Kama hujasoma neno utameditate nini? Ndio unakuta your spirit man is so weak, and even wakati mambo iko hapo area huwezi gundua ajali ikienda kufanyika, huwezi jua uweze kuavoid hiyo njia. Praise Jesus. Biblia ilisema ya kwamba njia tumepewa, usome neno, uisome na tena na tena, ikae katika moyo, uanze kuimeditate. Praise Jesus. And in that way your spirit man shall be alive and so strong. Na njia nyingine ya kuempower now the inner man is praying. Praise Jesus. You cannot be prayerful in the inner man strong when you don't pray. Wengine unakuta sasa huombangi na husomangi neno, so unakuta uko so weak. Ndio maana unakuta hata challenge za aina yoyote zina kusway. Praise Jesus. Lakini ukiangalia pale katika the book of Luke chapter number 18 and verse 1, Jesus gave one solution for dealing with one of challenges that we face. Akasema aje, always pray so that you shall not grow weary. Sasa kuna watu wengine sasa hapa wamejaa uchovu. Hiyo kanisa hata sitaenda tena, hiyo kikundi siingii mara tena, hii familia nitaiacha, hii ndoa nitaachana nayo, hii kazi ni kama nitaacha. Hiyo manunguniko yote, hiyo ni symptom ya kaugonjwa fulani kanaitangwa weariness, na kanaletangwa na nini? Kutoomba. Praise Jesus. So you are discouraged because you don't pray. So that is why you saw Jesus, after everything that he was doing, he went back to pray. He heals a sick man, he goes back to pray. He preaches before multitudes, he goes back to pray. And he is the Son of God. And therefore he said, men ought to pray always so that you shall not enter into temptation. Praise Jesus. Kuna dhambi mingi sana unaingia ndani yake kwa sababu you are not sensitive in the spirit.
Unaingia tu comfortably ndani ya hiyo dhambi. There is no prompt of the Holy Ghost. Praise Jesus. Kwa nini? You are not praying, your spirit man is full of darkness. Ninakuombea uinuke katika maombi, upende neno katika jina la Yesu Kristo, ikujaze hekima na ikujaze the passion for God and the fire for God in the name of Jesus. Na ninaomba tu hiyo moto ya Mungu ikushukie sasa hivi. Upende neno, upende kuomba, upende mambo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu aingie tu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine Roho alishuka juu ya Jeremiah. I think it's Jeremiah 20 and verse 9. Wakati Jeremiah alikuwa anasema ya kwamba Mungu alimdanganya, alimuita katika call, lakini kile anaona ni frustration tu. Watu hata wameanza kumuita prophet of doom because he is always prophesying negative thing, lakini ilikuwa shida yake. Mungu ndiye amempea unabii ambao ni wa kuhukumu. Ako na shida hapo? Si unasema kile Mungu amesema? Praise Jesus. So watu wamemuingilia kila mahali, na yeye akasema aje, hii neno ya Mungu sitawahi itangaza. Praise Jesus. Sijui kama uko hapa unasema hiyo intercessory sitawahi ingia tena, hii praise and worship si wewe wa kwanza. Jeremia alikuwa hapo, na vile aliinuka mara tena hakufanya by option. Ilisema Mungu alifanya hivi ili kumrudisha. Aliweka neno mingi kila wakati. Roho wa Mungu amemuingia ndani yake, amejazwa maneno mingi, Roho akaingia ndani yake. Ina indicate ya kwamba aliingia mpaka katika mifupa, ya kwamba he could not hold himself. Praise Jesus. Hangejihold, anasema hata nena maneno ya Mungu, lakini the word of God has taken over him. Ninakuombea Mungu akufikishie hiyo level katika jina la Yesu. Neno yake imekujaa, sauti yake imekujaa, that you are fully filled with his will and his purposes in the name of Jesus Christ. Na hiyo area yako ambayo amekuitia, akujaze na the requirements of that area in the name of Jesus. Ushike mkono wa jirani umuombee, umtangazie kwa nguvu na mamlaka. Ninakutangazia leo katika jina la Yesu, hiyo area Mungu amekuita akujaze na all requirements in the name of Jesus. Roho wa Mungu akujae, neno la Mungu likujae katika jina la Yesu Kristo. Mutangazie ya kwamba chochote kinachukua nafasi ya Mungu leo ninakiondoa, nakiondoa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Roho achukue usukani ndani yako, moto uingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. The Lord is taking over you. The Holy Ghost is taking over you in the name of Jesus Christ. Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. So God uses the inner voice of the Holy Spirit to convict your conscience. The conscience is an inward awareness of right and wrong that is given by God. And hakuna kitu ingine, wakati mwingine mtu anafikiria ya kwamba ananenewa na Mungu, lakini si Mungu anamnenea. Na this is what I want to direct you. Kuna kitu tunaitanga feeling. Si kuna mtu anasemanga ya kwamba leo si feel kwenda church. Praise Jesus. Leo si feel kwenda church. Leo si feel kutoa tithe. Praise Jesus. Na una deduce ama unaamua ya kwamba kuna wakati ulifeel na ikafanyika, na kwa hivyo hata leo, hata kama umefeel kutotoa tithe, ni Mungu amekwambia usitoe. Praise Jesus. But let me tell you, feeling is not the voice of God. Niambilie jirani, feeling is not the voice of God. Feeling is the voice of the body. Unajua katika hizo vitu tatu ambayo the spirit, the soul and the body, zote ziko na sauti. Praise Jesus. Na each of them sauti yake kuna vile inaitangwa. Sauti ya mwili inaitangwa feeling. Praise Jesus. So wakati mwingine hata ukikuja hapa usifeel kitu katika mwili utuambie roho ameongea. Si uniambie jirie jirani nimekukanya. Feeling ikikuja, Si uniambirie, unajua this is warning I'm making from the altar, na nataka ikome katika jina la Yesu, ili si tusipate hukumu ya Mungu. Mshike mkono mwambie, kutoka leo ukisikia feeling usituambie ni roho anaongea, katika jina la Yesu. Na mwambie nimekukanya nikiwa katika madhabahu, sababu ninakupenda, katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi. So feeling is the voice of the body, and God does not use it to direct you. Praise Jesus. So ukisikia feeling unajua ni mwili umekuongoza, si Mungu. Mungu huwa ana prompt the inner man. Praise Jesus. Through the conscience. If it is the conscience that is convicted, then it is the Holy Ghost. Praise Jesus. And sometimes you can be prompted in the inner man, but it is not by the Spirit. Why? Your conscience is seared. Nitakuonyesha hapo katika maandiko. Kuna wakati mwingine hujakaa vizuri na Mungu, so your conscience haijakaa vizuri, so inaweza promptiwa na other forces apart from God, sababu hujakaa vizuri. So ingine si mwili, ni mtu wako wa ndani, lakini hako under the influence of the Holy Spirit. We said it is the Holy Spirit that gives life. Praise Jesus. So the flesh is the enemy of the spirit, and so feelings can deceive you. Siniabirie jirani, feelings can deceive you. The flesh, si umwambie, the flesh is the enemy of the spirit. So kile roho anatamani si kile mwili unatamani. Praise Jesus. Si uniabirie jirani, kile roho anatamani si kile mwili unatamani. Naomba tuione hapo katika maandiko, iweke Galatians chapter 5 and verse 17. Are you there? Weke speed kidogo. Galatians chapter number 5 and verse 17. Or because of your time you shall go and read for yourself. So let me speak of another voice. Kuna voice ingine ni ya mind. The soul ndio inakuanga imebeba mind. Na the soul pia iko na sauti yake. Tumesema sauti ya mwili inaitwa feeling. Now the voice of the mind inaitangwa aje? Inaitwa reason. Praise Jesus. Ma reasoning mengi na argument mingi. Praise Jesus. Hiyo inatoka kwa mind. Now because people don't know, akiingia katika reasoning anasema Mungu anaongea. Praise Jesus. So reason is the voice of the mind. God's ways are always beyond human reasoning. His thoughts are above and much higher than the thoughts of man. Na hiyo tunaiona pale. So before we can just read this as na tuwekewe next, tuwekewe Isaiah 58, 55 verse 8 and 9. But before then we can read this. 1, 2, 3, go. For the flesh lusts for the spirit, and the spirit against the flesh. They are contrary to one another, so that ye cannot do the things that you would. Praise Jesus. Umesikia kwa nini unashindangwa kufanya ile mambo unataka? Because ndani yako kuna spirit na ndani yako kuna nini? Mwili. Na wote wawili ni maadui. Praise Jesus. So inalingana na ile umefeed sana. Ukifeed mwili sana utafanya mambo ya mwili, na ukifeed spirit sana utafeed mambo ya spirit. Sasa kama umejifeed na chuki sana, ukaigua giki mundu ndikiendaga, huyu mtu hanifurahishangi. So umejifeed na haya mawazo, ukimwona kila wakati unasikia turn off. Praise Jesus. So unasikia leo hata hakuna roho. Kwa nini? Kuna mtu umeona na giki mundu ndikiendaga. You have fed your Flesh. Praise Jesus. And that feeding that you have fed yourself, it will lead you against the Spirit of God. Praise Jesus. Ninakuomba ubadilike kutoka siku ya leo. Ukawe msafi in the spirit. Ukawe msafi in the mind, so that you shall be able to feed and do the will of God. So na ndio maana unajikutanga wakati mwingine unapanga nitaomba. Maombi ina feed nani? The inner man. Lakini mwili unasema aje? Ninasikia kulala lala. Mwishowe unafanya nini? Unalala zaidi. Kwa nini? Umefeed mwili kuliko spirit. So ukijiona unasema kesho nitaamka saa 9 niombe, na uamuke na uombe, unajua your inner man is strong and control the outer man. But in as much the outer man is winning, then you are so weak spiritually. Ninakuombea upate nguvu ili uweze kufanyanga vile umepanga. Na watu wengine hata wanakuja mbele za Mungu, you make a lot of vows before the Lord. Unasikia neno kama hili ninakuambia, unasema kutoka siku ya leo nitakuwa muombezi sana, nitasoma neno sana, lakini unajikuta ya kwamba you are doing against. Sasa hii maandiko imekujibu kutoka siku ya leo. Tuwekewe hiyo Isaiah 55 verse 8 and 9 na wakati tunaendelea. So inasema ya kwamba the thoughts of God and the thoughts of man, they are not, never the same. Praise Jesus. Nasema the thoughts of God are high. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, go. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than, and my thoughts than your thoughts. Praise Jesus. So hii ni sauti ya nani? Ya the mind. Praise Jesus. So for your mind to be aligned with the mind of God, you have to fill yourself with the word of God. Kuna kiwango unafika inakuwa ya kwamba kila umefikiria ndiyo Mungu amefikiria. Lakini kabla ufike hapo, umejijaza na neno ndani yako, ukameditate, ukapractice, na kwa hivyo every time you are thinking, you are thinking whatever God is thinking. But before then, Mungu amesema vipi? My thoughts are higher than your thoughts. Praise Jesus. Ndio maana unakuta watu wengi wanashika njia yao, lakini wanajiambia ni ya Mungu. Mwishowe inakuwa ni maangamizi. Praise Jesus. Ninakuomba ya kwamba kutoka siku ya leo usifuate njia yako, ufuate njia ya Mungu. Siutagazie jirani. Kutoka siku ya leo ubadilishwe katika mawazo, ujazwe na neno la Mungu, ili wakati wote unafikiria vile Mungu anafikiria, katika jina la Yesu Kristo. Njia zako ziwe kama njia za Mungu ili ufanikiwe katika dunia. Biblia imesema ya kwamba wakati unafuata njia yako mwishowe ni maangamizi. Praise Jesus. Lakini nakuombea ya kwamba hutaingia katika maangamizi kwa sababu utafuata njia ya Mungu. Praise Jesus. So conscience, okay. So let me, sitaki, naona our time is so much spent, but let me mention this in the book of 1 Timothy 4:2, tunaweza ikawa hapo kwa screen. Inasema ya kwamba when you consistently ignore the conviction of the Holy Spirit through your conscience, it becomes seared. Praise Jesus. Kuna watu unasikia, unajua God loves you so much. Wakati wowote anaona kuna opportunity, anaweka katika moyo wako, unasikia kufuata hiyo njia. Na wakati mwingine unaenda kuingia katika dhambi, kuna hiyo conviction inaingia na kuambia hapana, mwanangu, usiingie katika hiyo njia. So hiyo sauti inakujanga wakati unaizoea kuignore, your conscience is seared. Praise Jesus. Haijawekwa kwa screen bado. So inakuwa seared, na Biblia inasema it is seared like with iron, yani inajaa giza. So therefore you cannot receive the communication. Ni kama kwenda hizi bulb hivyo ziko on, waya ikatiwe pale, so connection imekatwa. Na sababu umezoea kuongozwa na Mungu, utazidi kutuambia ni Mungu anakuongoza. Praise Jesus. Lakini matokeo ndio itatuambia kama ni Mungu alikuongoza ama ulijiongoza ama ni reasoning. So naomba nisome katika Biblia yangu. So it is the book of 1 Timothy.
Chapter number 4 and verse 2. 1 Timothy 4 and verse 2. Okay, wametuwekea. Let us read together. 1, 2, 3, go. Speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with hot iron. Iweke kwa Kiswahili ili tuelewane. So ili ujue ya kwamba nilisema your conscience and the inner man, they are one and the same thing. So usipoichunga itakuwa seared. Ndio maana unasemanga ya kitambo Mungu alikuwa ananiongelesha, siku hizi haniongeleshangi. Si Mungu amebadilika, ni wewe. Si niambilie jirani, si Mungu amebadilika, ni wewe. So speaking lies. Okay. So situwekee kwa Kiswahili. So ninakuombea ya kwamba vile kama your conscience is seared from today, it shall be cleansed. Nawe inaoshwa na Mungu mwenyewe kwa damu yake. Na alisema ya kwamba tusome hiyo kwa pamoja. Si tusome kwa sauti. Mafundisho kama hayo huja kupitia waongo ambao ni wanafiki, hali dhamiri zao zimeungua na kuchomwa na moto. So hata kuna mafunzo unapokea yanazima dhamiri yako. Praise Jesus. So ndio maana nawaambia hata ukitaka kutembea kanisa, si uombe watumishi wakupee mwongozo kama hiyo kanisa ni nzuri, ama uombe upate mwongozo. Kuna mahali utaenda utatembea, immediately after you get out of there, your conscience is already seared. Praise Jesus. Na nataka nikupee functions of the spirit man, kwa sababu niko na mambo mengi ningekuambia, lakini nataka I just make it to a close. So unaweza andika hapo the functions of the spirit man ili utafute ni gani hauoni katika maisha yako. There are allowed 6 functions, nitakutajia kwa haraka. The spirit man, he receives revelation from God. That is one. Na ya pili, he makes prayer to God. So you don't pray with any other way. Ukiangalia pale John 4:23 inasema God is looking for worshipers who shall pray, worship in truth and spirit. So you pray to God, you worship to God in spirit. The other thing is communion with God, ama kupata ushirika na Mungu. Unapata ushirika na Mungu katika roho. Ingine inasema ya kwamba the spirit man, it is the seedbed of the spirit. Seedbed, sijui ni wangapi ambao kwao walikuwa wanakuza zile trees. Si mlikuwa na nursery? Nursery bed. Nursery bed si ni mahali unaweka mimea inakuwa. So wakati roho anataka kupanda vitu ndani yako, anapanda ndani ya your spirit man. Anakuja anapanda kupenda watu, anaipanda pale. Anataka uwe mtu mwaminifu sana, anaipanda pale. Anataka uwe mtu ambayo umejaa furaha. Unajua kuna watu wengine wanakanga, anything can make them angry or inaweza wakasirisha ama iwahuzunishe anytime. Inaonyesha ya kwamba kuna tunda la Roho lijagrow ndani yako, kwa sababu Roho wa Mungu, he is like a tree. When the Spirit of God gets into you, anaanza kukua ndani yako na anaanza kuzaa matunda, na anazaa matunda mengi sana. Na hiyo matunda yanapandwa wapi? In your inner man. So kama kuna tunda la Roho huonangi ndani yako, unajua ya kwamba labda moyo wako umepata miba, inadugadunga hiyo matunda. Ikianza kupanda, kukua, inadungwa, inaacha kumea. Praise Jesus. So the spirit man is the seedbed of the Holy Spirit. And also the last one, the function number 6, it is the reception area of the gifts of the Holy Spirit. So the reception area of the gifts of the Holy Spirit. Wakati umetamani to any gifts of the Holy Spirit, inawekango hapo katika the spirit man. Praise Jesus. Now do you see the importance of guarding your spirit man?
Imagine sasa all those functions will not be in your life if you have not checked your spirit man. Praise Jesus. Na kwa haraka sana nikutajie yale mambo ambayo yanachafua your spirit man, inakuwa disconnected. So moja yake ni continued disobedience, hiyo tumeiongelea. When you have continued disobedience, the promptings of the Holy Spirit don't continue in your life. Ingine ni sexual immorality. When you are sexually immoral, your spirit is defiled. Thereby, the Lord cannot speak to your spirit. Praise Jesus. Ndio maana unakutanga ya kwamba wale watu hawajaifanya uzinzi ama adultery. Unaweza kuta mtu amekaa miaka 50 hajaifanya uzinzi ama kutoka katika ndoa, ama kama we ni kijana hujailala na mtu mwingine, ile siku tu utafanya mtu ya kwanza hivi inakuwa your lifestyle. Praise Jesus. What's the difference? Your conscience is seared with hot iron. Mbeleni it was okay, therefore God could give you the promptings. Praise Jesus. But now it is already shut. The connection is no longer there. The communion is no longer there. The fellowship with God is no longer there. So there is no leading of the Holy Ghost. Praise Jesus. Ama ukiitaka, you have to do a lot of work for yourself for it to happen again. So sexual immorality will make sure that your conscience or your inner man is shut or deactivated again. Na ndio maana hii aibu inahitaji ishe. Ukijua umetoka ndani ya njia za Mungu, wacha aibu mingi, kwa sababu utateseka sana katika hii maisha. Imagine all the benefits that we have read, they are no longer in your life. Wewe kuja katika mtumishi wa Mungu, mwambie mimi nimeanguka, badala ya ile hasara yote utapata. Wewe nyenyekea, aibika kwa watu, lakini the benefits continue. Praise Jesus. Na ingine ya kwamba hautaaibika mbele ya mwana kondoo, kwa sababu hukumu inakuja. Praise Jesus. Jesus is coming and he shall judge everyone. Na ndio maana unaona mtu anaitwa Daudi hakuwa na aibu, alienda mbele za Bwana baada ya kuchukua mke wa wenyewe ambaye ni Bathsheba. Aliua bwana yake Uria. Makosa gapi? Akamwaga damu, akaua Uria na akachukua bibi yake. So adultery and murder kwa pamoja. Praise Jesus. Yeye alifanya vipi? Tukienda Psalms 51 anasema ya kwamba ni mimi nimefanya hii dhambi ya upumbavu, na akaona ya kwamba anastahili hukumu ya aina yoyote. Akaambia Mungu, vipi? Hata kama utaniondolea vingine vyote, usiniondolee roho wako. This man was so wise. Alikuwa anasema all these benefits nimewasomea hapo, hange afford kuzimiss, but people, kwa sababu ya aibu yako unaibikia wanadamu, you miss all this, and after this life you are condemned forever and you shall not experience eternal life. Praise Jesus. Jambo lingine ambalo linachafua huo mtu wa ndani ni shedding innocent blood na abortion. Kuna bribery pia. Immediately unapeana bribe, mtu wa ndani anakuwa amezimwa. You cannot see the things of God. Praise Jesus. Na kuna ingine violence. Mungu anasema ya kwamba he hates the violent. When you are violent to people, those around you, God anasema anachukia mtu ambaye ni violent. Praise Jesus. Na kwa sababu sitaki kuchukua wakati sana, naomba nisimamie hapo tu, na wakati mwingine tutaendelea hapo mbele katika jina la Yesu. Nataka tu usimame kwa miguu yako uweze kuambia Bwana, ninaomba ya kwamba my conscience to be clean once more in the name of Jesus Christ. The Bible says you cannot serve God unless your conscience is washed by the blood of Jesus Christ. Ukaambia Bwana, siku ya leo ninahitaji my conscience ikaoshwe na damu ya Yesu, ili ya kwamba nitakaweza kukutumikia, ili ya kwamba nitaweza kuishi maisha to the fullness in the name of Jesus Christ. Kitu moja inafanyika when your conscience is dead, even the urge for God dies. Wengi the
Urge for God died, the urge to serve God, the urge and the desire for the things of God, it died long ago. Lakini nataka uende mbele za Bwana kwa ile mamlaka ya maneno yote yamenenwa hapa, ukaamini ya kwamba Bwana ni wewe umeandika haya maneno yote yamewekwa katika Biblia siku ya leo. Ninaomba ukanizuze hulaboshika, tangaza ya kwamba I desire the touch of the Holy Ghost. I desire to be made alive once more in the name of Jesus Christ. Inua tu mikono yako ukatangaze.